Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji unaniangalia, jina la Yesu Kristo litukuzwe. Tunashukuru Mungu kupata nafasi nyingine tena leo ili kuja kukuletea yale ambayo Bwana anataka sisi kujua. Na siku ya leo ninaleta kwenu Zaburi ya 51. Tupate kujua nini maana ya Zaburi ya 51. Lakini kabla ya kwenda popote pana, ama kabla ya kuendelea, acha kwanza tuombe Yesu Kristo, tumwalike na Roho wake Mtakatifu na malaika wake watakatifu wawe na sisi mahali hapa. Amen. Tukushukuru e Mungu uishiye mahali pa juu. Tukushukuru kwa maana wewe ndiwe Kristo, kwa maana wewe ndiwe Baba mweza wa yote. Kipindi hiki cha Jumatano tena tukiweka mikononi mwako, tukiomba Bwana upate kutawala na kutuongoza na kutumiliki, na lote la adui shetani lishindwe, liteketezwe na lichomwe na moto wako. Tunaomba baraka zako, tunaomba nguvu zako, tunaomba wewe upate kututawala. Lote la giza mahali hapa na lote la kichawi na lote la kishetani Bwana taliteketeza. Tutaomba nguvu zako na mwongozo wako na mafunuo yako kwa neno yapate kutuongoza, e Yesu Kristo. Tubariki kwa neno ili, tufungue akili tupate kuelewa maandiko ili tutembee sawasawa na kweli yako. Amen. Kama nilivyosema, tutakwenda kuangalia Zaburi ya 51, japo hatutaimaliza yote, lakini kuna baadhi ya mistari ambayo tutaichukua. Na tena kikubwa zaidi sana ni kutaka kujua kwa nini Zaburi hii iliandikwa. Kwanza naanza kusoma mstari wake wa kwanza hadi wa tatu, unasoma hivi: Ee Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima. Mwandishi wa Zaburi hii anaitwa Mfalme Nabii Daudi. Mfalme Daudi aliandika Zaburi hii kwa nyakati zilizokuwa tata, kwa mapito makubwa ambayo yalitendeka katika maisha yake. Moja, alikuwa ni mfalme ambaye alikuwa na mwanajeshi anaitwa Uria, askari wake kabisa wa kikosi kikubwa. Uria alikuwa mwanajeshi wa Daudi, na Uria alikuwa na mke mzuri kulingana na maandiko yalivyosema. Sasa Daudi katika kupitapita kwake akamwona mke wa Uria na kumtamani mke wa Uria. Alipotamani mke wa Uria, akafanya na mke wa Uria mapenzi. Tunaenda kwa haraka kidogo, lakini ilipojulikana ya kuwa yeye anatamani mke wa Uria na kufanya naye mapenzi, kama alifanya mara ngapi, mara tatu sijui, lakini Biblia inasema wakafanya naye mapenzi, mke wa Uria akachukua mimba. Daudi akataka kujiokoa asionekane yeye kama mfalme amembebesha mimba mke wa askari wake, ambaye tena askari mkubwa kabisa. Sasa atafanya nini? Akampeleka Uria kwenye uwanja wa vita ili labda huko anaweza akafa. Uria havikuwezekana. Mwisho wa siku tu akaandika ujumbe ya kusema Uria afanyiwe hivi na hivi na hivi na hivi. Ikafanyika hivyo, Uria kule kwenye vita akafa. Na alipokufa, Daudi akachukua mwanamke wa Uria ambaye alimbebesha mimba, na Uria aliuawa na Daudi kwa ajili ya kuficha maovu yake. Watu wasishangae, watu wasijue mimi mfalme nimebebesha mke wa askari wangu mimba. Hapana. Uria akafa. Uria alipokufa, Daudi akachukua mke wa Uria kwa sababu ameshambebesha mimba. Mke wa Uria akakaa katika milki ya Daudi. Huyu mke wa Uria ndiye mama yake wa Sulemani. Sasa Daudi baada ya kuzani ameweza yote akakaa, lakini jicho la Mungu, jicho la Yesu Kristo laona yote tunayoyatenda katika siri. Yatambua nani mwovu, yatambua nani asiyekuwa mwovu, nani aliyekosea kwa hili na nani asiyekosea kwa hili. Mungu ajua, hatuwezi tukamficha. Yeye ni mtakatifu, aona sirini. Kwenye giza kwake ni kama nuru, na kwenye nuru kwake ni zaidi ya nuru. Akamtuma nabii wake Nathani. Nabii wake Nathani akafika kwa mfalme Daudi, akaambia mfalme Daudi ya kwamba kuna mtu maskini na mwingine ni tajiri sana. Yule matajiri akaenda akamchukua kondoo wa yule maskini, na huyo kondoo, huyo maskini alikuwa anaheshimu huyo kondoo wake kiasi kwamba anaweza kalala naye hata kwenye kitanda, anaweza akamkumbatia. Kwa ufupi, Daudi akakasirika, akasema, katika utawala wangu, katika maisha yangu, katika ufalme wangu, huyo mtu hawezi akaishi. Nabii Nathani akamwambia ya kwamba aliyetenda hayo yote ni wewe. Umemchukua mke wa Uria ukamuua Uria. Daudi alipojua shida zake na dhambi zake zimejulikana mbele za Bwana, Daudi akuasi Mungu. Daudi akukimbia uso wa Mungu, bali alipiga goti na kuanza kutubu. Haleluya Bwana. Alipoanza kutubu Daudi akaandika Zaburi ya 51. Sasa katika mstari wake wa kwanza hadi wa pili hadi wa tatu ambao tumekwenda kusoma, akasema, E Mungu unirehemu sawasawa na fadhili zako. Akaanza kuomba msamaha sawasawa na fadhili za Yesu Kristo. Mungu, na mimi naomba unirehemu, nirehemu mimi ni mkosaji, katika akili zangu, katika maisha yangu, katika mwenendo wangu, katika njia zangu zote, mimi kama Joel naomba unisamehe makosa yangu yote. Natubu na nasimama mbele zako kutubu, na nitazidi kutubu kwa maana mimi ni mkosaji kama Daudi alivyotubu. Na mimi nasimama mbele zako Bwana kutubu mbele za watu, kutubu makosa yangu, kutubu maisha yangu, kutubu mienendo yangu. Nimekosa mbele zako, nimekosa mbele za Mungu. Msamaha huo naomba unitakase roho, unioshe na damu yako, unitakase moyo, unioshe na damu yako, unitakase akili, unioshe na damu yako, unitakase, maana mimi ni mtenda maovu, maana mimi ni mkosaji. Nalia mbele ya kiti cha enzi cha rehema cha Yesu Kristo kwa msalaba wake uliomwagika msalabani na damu kwa damu iliyomwagika msalabani, nikaoshwe makosa yangu yote toka kuzaliwa kwangu, toka kuishi kwangu, toka kuokoka kwangu na hadi siku ya leo. Nalia mbele zako Bwana, unisamehe, unitakase, unionee huruma sawasawa na fadhili zako. Mfalme Daudi anatupatia mfano wa kutubu dhambi zetu. Tusikubali makosa yatufunike. Tusikubali kiburi itufunike. Tusikubali shetani atutawale. Bali tunapokosea, bali tunapoona mambo hayaendi, tuangalie Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Mstari wake wa pili akasema, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi yangu. Unioshe kabisa na uovu wangu na unitakase kabisa na dhambi yangu. Uovu na dhambi zangu zote, Daudi anasema uzitakase, uzioshe. Zamani unakumbuka kulikuwa bado damu ya Yesu Kristo haijawa msalabani, lakini sisi tumepewa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani ili kuweza kulia, ili kuweza kuomba msamaha pale ambako tunakwenda kinyume na Bwana. Bwana, mimi naomba maovu yangu yote uyatakase. Unisamehe pale nilipojinua. Unitakase pale ninapojiongoza. Unisamehe pale ninapokuwa na uovu na dhambi zikinitawala na kujiona niko sawa mbele za watu. Unitakase maana mimi ni mkosaji. Nalia mbele zako, wewe ndio Bwana. Damu yako ya msalabani ikanioshe. Tunakwenda kujifunza jinsi ya kutubu.
Jinsi ya kukubali kosa. Kama Daudi mfalme alipiga goti akakubali kosa lake, na mimi napiga goti na wewe upige goti ukamwambie Yesu Kristo, sote ni wakosaji, utusamehe. Maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima. Najua Daudi anatambua kosa lake na dhambi yake iko mbele yake. Yaani dhambi imetangulia. Hawezi kabisa akaikwepa, akaenda kinyume tofauti na hiyo dhambi iliyotangulia, maana ameshaitenda. Kinachohitajika baada ya kutenda dhambi, ukiwa unajua ama kutojua, wahitaji kukubali dhambi. Wahitaji kumwambia Kristo, nimekosa, Bwana nisamehe. Yesu Kristo, naomba unisamehe, unitakase na damu yako, maana nimeiona njia yangu, dhambi zangu zimenitangulia. Naomba ukazioshe zote, ukanitakase na damu yako, ukanisamehe, maana mimi ni mkosaji, maana mimi sijakamilika, maana mimi ni mkosaji mbele zako. Nalia mbele zako na naomba nitakase. Dunia hii tunaipitia, tunamoishi, kuna mambo mengi ndugu mtazamaji, ambayo yanatendeka katika maisha yetu, tukiwa tunataka ama tukiwa hatutaki. Yakija haya mambo, tunahitaji msamaha wa Bwana Yesu Kristo ili tuweze kusonga mbele na kazi yake. Tunahitaji msamaha wa Yesu Kristo ili tuweze kusonga mbele. Omba Bwana msamaha, usisikie aibu. Mwambie Mungu nimekosa. Mwambie Yesu Kristo, nimetenda mabaya mbele zako, mbele za malaika, mbele za wanadamu, nimetenda mabaya na sistahili kabisa kuitwa mwanao, lakini kwa ajili wewe ni Baba mwenye rehema, lakini kwa ajili wewe ni Baba mwenye upendo, mwenye huruma, naomba unisamehe, unitakase, unioshe dhambi zangu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 4 akasema, maana nimejua mimi makosa yangu. Zamani wa 4, nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alichukua mimba hatiani. Daudi anaendelea kulia kama na wewe ambavyo ungeweza kuendelea na kulia na kuweka dhambi zako mbele za Kristo. Mimi nasema Bwana anisamehe dhambi yangu mbele yangu daima, maovu yangu yako mbele yangu daima, lakini kwa damu ya msalabani pale Golgotha alipolia, alilia, alipigwa ili mimi niwe huru na nimuone siku ya mwisho. Na kitu ambacho kinaweza kunizuia mimi kutumuona Yesu Kristo ni dhambi. Bwana, pale niko kutenda makosa, naomba unisamehe. Bwana, pale nipo kunijiendesha kinyume na mapenzi yako, naomba unitakase na damu yako, unioshe, unisamehe, unisafishe, maana mimi ni mkosaji. Kama vile alivyosema Paulo, mkosaji wa kwanza ni mimi, lakini kwa rehema zake Yesu Kristo amenichagua kuwa mtume wa mataifa. Na mimi ni mkosaji wa kwanza, na nalia mbele zako nikiomba damu yako iliyomwagika msalabani ipate kuniosha, upate kutakasa mimi pale ambako nimekwenda kinyume na wewe, pale ambako nimejiinua, pale ambako nimejiongoza, pale ambako nimekuwa na mawasi na mashaka na wewe, pale ambako nimekasirisha, pale ambako nimeteta, pale ambako nimenungunika, pale ambako nimenungunisha, pale ambako nimekasirisha, pale ambako nimefanya wengine kutoa machozi kwa ajili ya makosa niliyoyatenda. Naomba unisamehe, unitakase, unioshe, maana mimi ni kosaji katika njia zangu zote, lakini kwako kuna msamaha, kwako kuna rehema, ili Bwana upate kuogopwa. Ndugu, tuko leo kutubu dhambi zetu. Tutubu dhambi ili tujiandae katika ujio wa Yesu Kristo. Tutubu dhambi ili tumuone Yesu Kristo mwenye huruma, tumuone Yesu Kristo mwenye kutuita watoto wake. Dhambi ndizo zinazotufanya sisi kuwa mbali na Kristo. Dhambi ndizo zinazotufanya sisi mbingu kufungwa. Dhambi ndizo zinazotufanya malaika kuwa mbali na sisi. Dhambi. Na kualika tubu dhambi sasa. Mwambie Mungu njia zako. Mwambie Kristo makosa yako. Mwambie Kristo njia zako ambazo umezitenda.
Lakini wasikia aibu ama moyo wa kuhukumu, roho ya kuhukumu kusema usiyaseme hayo, Mungu aweza kukusamehe. Bwana Yesu Kristo ni mwaminifu, ni mwaminifu. Alisema njooni tusemezane, njooni tuongee, dhambi zenu zijapokuwa nyeusi nyekundu kama nini, kama bendera, atazisafisha, ataziosha. Njooni, anachohitaji Yesu Kristo ni wewe kwenda ukasemezane na yeye. Dhambi na makosa haya tunayaona kila wakati, alafu tunadharau matendo tunayatenda tukajiona sisi tuna haki mbele ya wengine. Ni kosa mbele za Bwana. Mimi naomba Yesu Kristo anisamehe kwa makosa yangu yote, kwa dhambi zangu zote, kwa njia zangu zote, katika hapa, katika maombi, katika kanisa, katika mzunguko wote wa maisha yangu, pale ambako nimekwaza mwanadamu. Yesu Kristo, na rekodi kipindi nikitubu nikiomba wewe msamaha, unioshe na kunitakasa na kunisafishe na damu yako. Daudi akaendelea akasema, mstari wa 6, tazama wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Unisafishe kwa isopu nami nitakuwa, unisafishe kwa isopu nitakuwa safi. Unioshe nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa ulioiponda ifurahi. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu maneno haya wakati unapoona umekwenda kinyume na yeye. Mkumbuke yeye ni Mungu na sisi ni watoto wake, na ameweka msamaha ili tupate kupata rehema na neema ya kumuona tena. Ni makosa ngapi umetendea Yesu Kristo ambayo unadhani hayawezi kusamehewa? Bwana aweza kukusamehe. Bwana aweza kunisamehe. Bwana aweza kusamehe ulimwengu mzima pale utakaposimama na kutubu makosa yao na kuomba Mungu aponde, asafishe kwa hisopu ili nitakuwa safi, unioshe nami nitakuwa meupe kuliko theluji. Damu ya Yesu Kristo ina hizo nguvu ya kutakasa mtenda dhambi na kuwa nani? Na kuwa, haleluya Bwana, na kuwa mweupe kuliko theluji. Mwambie Yesu akutakase. Mimi namwambia Yesu anitakase. Nimetenda dhambi, nimekasirika mbele zake, nimekasirika mbele za watu, nimenungunisha, nimesema yasiyofaa, nimetembea katika njia zisizofaa, kwenye mawazo, kwenye dhamiri, kwenye moyo, kwenye roho, kwenye nafsi. Makosa yangu yote toka kuzaliwa kwangu hadi sasa leo, na yakusanya na kuyaleta mbele zako, Mfalme, ili upate kunitakasa nibaki mweupe kama theluji ama zaidi ya theluji. Maana akasema hivi, kama kuliko nibaki kuwa mweupe kuliko theluji. Nahitaji damu yako Bwana. Wewe ni Mungu uishie mahali pa juu. Wewe ni mtakatifu wa Israeli. Mbele yako, nyuma yako, mkono wa kulia ama kushoto, hakujawahi kuwa mwingine, bali wewe ndiwe Kristo, bali wewe ndiwe Bwana uwezaye kuosha na kusamehe makosa ya watu wako. Nisamehe pale nilipokukwaza na kukwaza mwanadamu. Nisamehe pale nilipojiongoza na kujiona mimi ndo mzuri kushinda wengine. Nisamehe pale nilipokataa kushauriwa. Nisamehe pale nilipokasirisha na kukosea hata wakubwa adabu. Nisamehe katika njia zangu zote. Naona dhambi zangu zi mbele yangu kama alivyosema Daudi, lakini kwako kuna samaha. Nioshe na damu yako. Ndugu, ambia Kristo makosa yako. Ambia Kristo njia zako za upotovu na udanganyifu. Atakapokuja sote tukaingia mbinguni. Usisikie aibu kutubu dhambi, maana dhambi ni uasi. Watoto wa Mungu hawatende dhambi, lakini kama umejikuta umetenda dhambi, tayari umejikuta wewe kuwa muasi. Ili uache kuwa muasi, wahitaji damu ya Yesu Kristo ikuoshe makosa yako. Usije ukakaa ndani ya maombi, Usije ukakaa ndani ya kanisa, usije ukakaa katika uimbaji na dhambi, ukiimba ukifanya kazi ya Bwana na hizo dhambi, kumbe wewe mbele za Bwana ni muasi. Dhambi hututenga na Kristo. Dhambi hufanya mbingu fungwa. Dhambi hufanya wengine kuwa watasa. Dhambi hufanya wengine kuwa maskini. Dhambi hufanya wengine kudharauliwa. Dhambi hufanya wengine kufa kimwili hata kiroho. Dhambi ni kitu kibaya, ni kitu kibaya, hata kama chaonekana ni kizuri kukitenda. Unafanya umalaya, unaona ni vizuri kuvitenda. Unaiba hela, unaona vizuri kuvitenda, lakini kinakuja kukuua kabisa automatically, huwezi kuonekana mbele za Mungu. Na hata kama Mungu akikuona, Mungu anaona muasi akitembea katika dunia. Dhambi ni mbaya, tukatae kuishi na dhambi. Kama kuna yote umekumbuka dhambi, mwambie Kristo hapo ulipo, nisamehe, akutakase. Maana amesema atakutakasa. Daudi anasema unisafishe nibaki niwe mweupe kuliko theluji, yani niwe zaidi ya theluji, niwe zaidi ya snow. Ule weupe wa snow unaujua. Sasa niwe zaidi ya hapo, pasiwepo tena dhambi, pasiwepo tena disconnection kati yangu mimi na wewe Yesu Kristo. Tena narudilia, Yesu Kristo nisamehe. Wewe ni Bwana uliyekufa msalabani kwa ajili ya makosa yetu sisi watenda dhambi, tupate kutubu makosa yetu na dhambi zetu na njia zetu ambazo ni za upotofu zisizofaa machoni pako. Nitakase kwa hasira, nitakase kwa umbea, nitakase kwa uongo, nitakase kwa kusema uongo kwa jina lako, nitakase kwa kusema, kwa kujiinua, nitakase kwa kujipendekeza, nitakase kwa maovu yote niliyotenda mbele zako wiki iliyopita, wiki hii na siku zinazokuja mbeleni. Dhambi zangu naziweka mikononi mwako, ili unitakase, ili unioshe, ili unisamehe, nisafishe na damu yako, niwe mweupe kuliko theluji. Daudi akaendelea kusema, akasema, unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa uliyoiponda ifurahi. Muomba Mungu sasa, Mungu sasa akuconnect, akupe zile nguvu za kiroho. Muombe Mungu sasa, baada ya kutubu dhambi. Mimi nasema ni connect na wewe Yesu Kristo. Naomba nguvu zako zote za kiroho ukaniongoze, ili niwe na furaha, mifupa iliyopondeka ipate kusimama tena na kutangaza makuu yako. Mifupa iliyopondeka ipate kusimama na kutangaza siri zako. Naomba unipe nguvu. Naomba mpe mama yule, msamehe kaka yule, mama yule, dada yule, na kujaza furaha na shangwe na mifupa iliyopondeka kwake pia. E Yesu Kristo, ukaijaze nguvu apate kusimama. Maana mifupa iliyopondeka haiwezi ikaendelea kutembea. Ukivunjwa miguu uwezi ukaendelea kutembea. Akasema Daudi, unifanye kusikia furaha na shangwe. Yaani furaha na shangwe yatokana kwa Yesu Kristo. Ile furaha ya moyoni, ile shangwe ya moyoni, ile furaha ya moyoni, ile shangwe ya moyoni. Pale unaongea na Kristo, pale unasikia uwepo wake, hiyo ni furaha na shangwe ambayo mtenda dhambi yoyote yatoka pale pale. Lakini anayetoa, anapotubu, Mungu anarejesha. Rejesha furaha, rejesha shangwe ndani yangu, e Yesu Kristo. Rejesha furaha, rejesha shangwe ndani ya mama mwingine, kaka mwingine, dada mwingine, kijana yule aliyetubu dhambi zake kupitia kipindi hiki. Akasema hivi, unisafi, akasema unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa uliyoiponda ifurahi. Usitiri uso wako, usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote. Yesu Kristo asiondoe uso wako kwako, aidha aangalie dhambi zako na aziondoe na kuzifuta. Daudi ni mtu mzima, ameandika vizuri. Tena mimi naomba Yesu Kristo, nalia kama Daudi, nalia kama Daudi, usitiri uso wako kwangu, usitiri uso wako kwangu, usitazame dhambi zangu. Nalia mbele zako, usitiri uso wangu kwako Yesu Kristo, uso wako kwangu, na usitazame dhambi zangu, Ila ninachokuomba e Bwana, uzifute hatia zangu zote, unisamee makosa yangu yote, unioshe mimi mkosaji. Njia zangu wazijua, mienendo na tabia yangu waijua, pale napokukwaza wajua. Usitiri uso wako, usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu. Uzifute hatia zangu zote. Haya ndiyo maombi ambayo tunakwenda kumaliza nayo mwaka, kumwambia Mungu yote tuliyatenda mwanzo wa mwaka hadi mwisho wa mwaka. Usitiri uso wako, usitazame makosa yangu, dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote. Futa, iondoe e Yesu Kristo, dhambi zangu zote zifute, maana nimezitenda za kutosha, maana nimejivuna la kutosha, maana nimejinua la kutosha. Naomba e mfinyanzi, niponde na kuniweka kuwa chombo kile unachokitaji mimi kuwa. E Mungu wangu, usiende mbali na mimi, unionekanie, uniongoze, unitawale, unibariki ili niwabariki wengine. Daudi akaendelea kusema, E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Daudi anajiangalia katika moyo. Daudi anajiangalia katika roho. Kuna kosa. Kosa la moyo wa Daudi ni huu, ni moyo ambao haukuwa safi. Kosa lingine kwa Daudi ni roho ambayo ilikuwa haijatulia ndani yake. Sasa haya ndiyo maombi ambayo tutakwenda kuomba. Yesu Kristo Mungu wangu, naomba uniumbie moyo safi, unifanyie roho iliyotulia ndani yangu. Nisijinue na kudharau wengine, nisijinue na kupenda anasa za dunia, nisijinue na kutapeli wengine, nisijinue na kusema uongo kwa jina lako, nisijinue na kudharau na kupigana na kuteta, bali niwe na moyo uliokuwa safi, bali niwe na roho iliyotulia ndani yangu. Uniongoze katika njia zako, unimiliki na kutembea sawasawa na haki yako. Wewe ndiwe Kristo, wewe ndiye Bwana uliyekuwa na uwezo wa kufanya hivyo. Mwambie Kristo akumbie moyo safi. Mwambie Kristo aunde, atengeneze, aumbe roho iliyotulia ndani yako. Kama roho haijatulia ndani yako, ni vigumu sana kuweza kuendelea na Kristo, maana roho itakuwa iko kule, iko kule kwenye tamaa, iko kule kwenye vile, iko kule kwa vile. Lakini ikitulia ndani, ikaanza kufocus only kwa mambo ya Yesu Kristo, utatembea na Kristo vizuri. Mwambie Mungu umekosa, akupe moyo safi. Mwambie Mungu umekosa, akupe na roho iliyotulia ndani yako. Akasema hivi tena, usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Kitu kikubwa katika maisha yako ni hichi hapa. Yesu Kristo usinitenge, asijitenge, asikutenge na uso wake na wala roho yake mtakatifu asiondoe. Bora akupige fimbo, bora akupige, bora akupige mafimbo kila siku. Yesu Kristo nasema ndio anachukua fimbo kwa mkono na kupiga, lakini uso wake usiondoke kwako, roho yake mtakatifu isiondoke kwako. Tena tunaenda kwenye maombi. Mimi ni mkosaji, na wewe wajua njia zangu, na wewe leo watambua kuingia na kutoka kwangu. Hatua zangu zote, e Yesu Kristo, wazitambua na kuzijua. Nimekuwa tena maovu, tena dhambi.
Mbele ya jina lako na mbele ya malaika na mbele ya watu wote, naomba unioshe na damu yako niwe mweupe kuliko theluji. Naomba uniumbie moyo safi na roho iliyotulia ndani yangu, na uso wako usiondoe kwangu, na roho yako mtakatifu usiniondolee. Niangazie nuru yako, nikonekte na mbingu yako, nitazame mimi mkosaji, usiangalie yote, nioshe, nijaze nguvu zako na Roho wako Mtakatifu. Niongoze katika njia yako ili nikutumikie sawa. Niongoze katika mwenendo, katika maisha, katika tabia. Nionyeshe wewe Yesu Kristo u ndani yangu. Nitulize, nitulize Bwana. Uniponde, uniponde Bwana. Uso wako uniangalie na Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Mwambie Mungu maneno hayo kwa kinywa chako. Unapotazama video hii, mwambie Mungu, mimi ni kosaji kama wakosaji wengine. Tusijihesabie haki. Tunapojihesabia sisi tu watu wenye haki, amani yetu na nguvu zote zinatoweka, furaha na shangwe inatoweka, maana tayari tumekuwa watenda dhambi. Lakini tukigundua ya kwamba tumekwenda kinyume na Kristo, tumetenda dhambi, Bwana Mungu tukimwomba Yesu Kristo na damu yake iliyomwagika msalabani, atatuosha na uso wake utaelekea kwetu tena, na Roho wake Mtakatifu ataonekana kwetu. Tubu dhambi unapokosa. Mwambie Mungu nimetenda maovu. Mwambie Mungu nimekosa. Daudi akaendelea kusema, akasema hivi: unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya uwepesi. Nirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Hizo ni vitu vya kuomba Mungu sasa. Mungu Yesu Kristo, nirudishie furaha ya wokovu wako. Nirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Rudisha furaha ya wokovu ya ule mama anayetuangalia. Rudisha furaha, mtegemeze kwa roho ya wepesi. Rudisha kwa yule kijana, rudisha kwa yoyote anayetuangalia. Furaha ya wokovu tunahitaji. Uamsho upate kuonekana ndani ya mioyo yetu. Uamsho upate kuonekana ndani ya roho zetu. Uamsho upate kuonekana ndani ya akili zetu. Uamsho upate kuonekana katika maisha yetu. Wewe ndiwe Bwana, wewe ndiwe Kristo, wewe ndiwe Mungu. Ona watoto wako wamekubali ya kwamba wamekosa, wahitaji sasa kurudishiwa furaha ya wokovu, kutegemezwa kwa roho ya uwepesi, roho yenye kuwa tayari kukubali mashauri, roho yenye kuwa na utayari wa kusikiliza wengine, roho yenye kuwa na utayari ya kukubali makosa, roho yenye kuwa na utayari ya kukupenda, ya kukuhitaji, ya kukuwaza kila wakati. Mungu Yesu Kristo, tuomba hayo kayatimize. Akaendelea, ukishanipatia hayo Mungu, Daudi akasema, nitawafundisha wakosaji njia zako. Nitaendelea na kazi ile ile ya kuhubiri, sitakosa tena. Naomba Bwana, naomba wa furaha ya wokovu ikarejee, nguvu zako, Roho wako Mtakatifu, baraka zako, malaika wako, karama zako zikatende kazi ndani yangu, karama zako zikatende kazi kwa huyo yule anayetutazama, ili tu tuanze sasa kuhubiri Injili kwa wote wakosaji, wajue ya kwamba wewe Mungu wataka iki na iki, na mbingu ni watakatifu, na wenye dhambi watarejea kwako. Ninapokuwa na ubiri, sitahubiri tu, bali wenye dhambi watarejea, kwa sababu nimekuwa na furaha ya wokovu, nimekuwa na moyo safi, nimekuwa na roho yenye kutulia, moyo na roho na moyo na kutegemezwa kwa moyo wa uwepesi. Akasema, E Mungu, Mungu wa wokovu wangu, uniponye na damu za watu, na ulimi wangu utaimba haki yako. E Bwana, uifumbue midomo yangu, na kinywa changu kitazinena sifa zako. Maana upendezwi na zabihu au ningeitoa. Wewe urizii sadaka ya kuteketezwa. Zabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. E Mungu, hutaudharau. Uitendee mema Sayuni, Kwa radhi yako uzijenge kuta za Yerusalemu, ndipo utakapopendezwa na dhambi na dhabihu za haki na sadaka za kuteketezwa na kafara, ndipo watakapotoa ng'ombe juu ya madhabahu yako. Mwambie Mungu haya yote. Tumekuwa katika mwaka nzima wa 2024. Tumetenda mengi kama wanadamu. Tumekwaza wengi kama wanadamu. Tumejiinua, tumedharau, tumejiona sisi ndio wenye haki kushinda wengine. Mwaka nzima tukawa watenda maovu mbele za Bwana. Lakini leo nimekuletea maombi ya toba. Wengi wanakimbilia tu kushukuru, ni sawa, lakini na toba nayo. Iweje utaanza kushukuru kama hujajiconnect kwa Mungu? Hata shukurani yako haitasikika. Lakini ukitubu na kumwambia Mungu makosa, alafu namwambia nashukuru, itakuwa ni safi, itakuwa ni sawa. Kwa hiyo hichi ni kipindi cha Jumatano yetu ambacho tumezungumzia kuhusu toba na kukubali makosa yote tuliyotenda katika maisha yetu. Na tumefika mwisho wa mwaka pia, ambako mambo mengi yanatendeka, ambako shetani anatuma mapepo kila area ili kuharibu huduma za Mungu. Tusipokuwa makini, tukiendelea na aibu ya kutuweza kutubu dhambi zetu, tutajikuta tumekufa kiroho. Asante sana, najua umenisikia na umenielewa. Amena.